Ukistaajabu ya Gamondi utashangaa ya Sead Ramovic pale kwenye klabu ya Yanga. Tunajua kabisa kuwa ni kocha mkuu huyu wa klabu ya Yanga kwa sasa hivi, tunaweza kuzungumza mengi sana kumhusu yeye, lakini ukweli ni kwamba amepata dili lingine ambalo ni kubwa kuliko ambalo analifanya Yanga pale. Sasa yeye amepata timu yenyewe ni kutokea pale Algeria. Sasa ndugu yetu huyu ameamua kuchukua virago vyake na leo jioni hii amewataarifu wachezaji na benchi zima la ufundi kuwa bana, mimi kwa siku ya kesho nakusanya na ndio itakuwa game yangu ya mwisho. Tunaweza kusema kuwa game zake zote ambazo amecheza za ligi kuu, ukiziangalia haraka haraka game 6, lakini kesho ni game ya 7. Ameshapata timu Algeria pale, CRB, anaitwa CRD Belouizdad, wamepata kule na anahakikisha kuwa anangoa, anaelekea huko moja kwa moja kwenda kukiwasha tena huko Algeria. Lakini makubaliano pande zote mbili, Yanga pamoja na Sead Ramovic yamekaa mezani, wamekubaliana kuwa bana, unaondoka sawa, hakuna tatizo, lakini tunajua kabisa kuwa Yanga pia kuna project zitafeli. Kwa nini? Kwa sababu tunajua yani ukishakuwa na kocha akakaa kwenye timu alafu baadaye akaondoka, kuna kitu ambacho kinazidi kuwasumbua Yanga. Ukweli ni kwamba tunajua Gamondi alivumilia Yanga, amekaa msimu mzima, lakini Saidi yeye amekuja amegusa, alafu anaachia anaenda zake Algeria. Hayo ni maumivu makubwa sana ambayo yanawakuta wana Yanga, kwa sababu kila unavyobadilisha kocha project nazo pia zinabadilika kila siku. Ukweli ni kwamba tunajua yani ukizungumzia swala la kubadilisha kocha lazima uzungumzie swala la project kubadilika. Na project zinabadilikaje? Project zinabadilika pale ambapo unaona wachezaji walivyokuwa wamejiandaa vizuri, walikuwa wameanza kujipata kwenye mfumo, alafu ukija ukaangalia umerudi ligi ndio imeanza kurudi kesho, yani raundi ya pili inarudi kwa kasi kubwa sana. Ukija ukaangalia wachezaji wanavyopambana kuhakikisha kuwa wanapata namba, alafu ukaja ukapiga tathmini kuwa inakuwaje Saidi anaondoka kirahisi. Sasa engineer hajazungumza chochote, ala Yanga hawajasema chochote kuhusiana na Saidi, lakini tutakuja kupata taarifa nzuri kutoka kwa Yanga. Lakini za ndani kabisa Saidi ameshawaaga wachezaji na siku ya kesho mechi ya King Gold ndio mwisho yeye kama yeye kukaa na kuisimamia kama kocha mkuu wa Yanga. Sasa tunapiga hesabu kuwa Yanga wanaingia tena kwenye kasi au tatizo la kutafuta kocha mkuu atakayeongoza Yanga, na hili pia linazidi kuwasumbua kichwa. Hatujajua kuwa Saidi kwenye mkataba wake labda aliwahi zungumza akasema bana, mimi timu ikitokea naweza kuondoka, na ndo maana Yanga waliangalia bana tuwe na makocha takribani wawili ambao wana uwezo wa kuwa makocha. Kwa nini nakwambia hivyo? Kocha wa KMC pia alikuwa ni kocha, lakini sasa hivi aliletwa pale Yanga kama mtu ambaye anakaa kwenye technical bench, yani kuangalia video assistants camera, yani angalia video na vitu kama hivyo. Baadaye anakuja kusema mchezaji huyu ana uwezo mkubwa kwa sababu nimemuona anacheza hivi na hivi na hivi. Lakini yote kwa yote, Sead Ramovic bana, bye bye, Mungu akulinde, Mungu akupe api huko unapoelekea. Yanga wanabaki na msemo wako tu, gusa achia twende kwao. Mechi 6 ambazo umesimamia kwenye ligi, hakika wameona manufaa yako, lakini hakika Yanga pia imebadilisha mwonekano kidogo. Mechi 6 ambazo wamecheza magoli 22, lakini wakicheki wamefungwa magoli 2. Zote pia wewe umeziongoza kama Sead Ramovic kuhakikisha kuwa Yanga wanazipiga vita vilivyo vema, lakini ukweli ni kwamba umewaacha kwenye nyakati ngumu. Bado mwezi mmoja tu tukihesabu tarehe 8 mpaka tarehe 8 ni mwezi mmoja, na ukicheki kwenye mwezi mmoja kuna mechi nyingi sana kukutana na Simba. Sasa hii itakuwa dalili mbaya kwa Simba kuchukua ubingwa au itakuwa dalili mbaya kwa Yanga pia kuiona Simba ikichukua ubingwa? Yote kwa yote yanawezekana, tutazame yote kwa pamoja. Endelea kutulia hapo karibu na Zoa TV, subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele uwe mwanafamilia. Bwana, hivyo hivyo subscribe hapo chini, hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele hapo, acha kuangalia tu. Okay.